Akizungumza baada ya kupokea ripoti ya makusanyo ya mwaka uliopita na bilioni 41 zinazopaswa kukusanywa mwaka huu wa fedha, wakati wa kikao kilichokutanisha watumishi, viongozi wa dini na serikali, Katibu Tawala mkoa wa Njombe Judica Omari ameipongeza mamlaka hiyo kwa kukusanya kiasi hicho kikubwa cha fedha na kisha kusema kwamba ili kuziba mianya yote ya upotevu wa mapato, watumishi wanapaswa kuzingatia miko na maadili ya kazi yao, hatua ambayo itaepusha rushwa na matumizi ya mabavu katika makusanyo.
Ili kuzuia na kupambana na rushwa, ni muhimu kwa watumishi wa umma kuzingatia maadili na kuwa waadilifu katika utekelezaji wa majukumu yetu kila mmoja. Tumewasikia hapa watu wa dini wamesema tunataka tuongeze mapato, lakini mapato halali. Tusiende tukanyang'anye vitu ambavyo sio halali. Na ndiyo maana tunabidi kuongeza elimu ambayo tunaitoa kwa wafanya biashara, ili wafanya biashara waweze kutoka na kwenda kulipa kodi kwa hiari. Lakini pia mtajadili changamoto mbalimbali za kiutendaji ambazo mmeziona na mnazitafutia utatuzi kwa pamoja. Naamini mkishirikiana kwa pamoja na kubadilishana mawazo mtaweza kuvuka. Lakini pia kuna swala la kuzingatia masuala ya kanuni za maadili na utendaji kazi, nidhamu na utumishi bora katika umma. Mkiweza kufanya haya yote mkajiweka sawa, mkawekeana na mikakati katika hii, ninaamini kabisa hapa mwaka huu tutafikia malengo vizuri hata kuvuka. Hongereni sana kwa kikao hichi. Na kwa kuwa mmenialika kufungua kikao hichi muhimu, ninaomba niseme machache. Mafanikio makubwa ya kufikia malengo mliojiwekea ni pamoja na kwamba mnajituma vizuri. Kujituma kwenu ni muhimu sana, lakini uongozi bora mlio nao ni muhimu. Na ninaposema uongozi bora, jamani, msiangalie tu uwe manager ndio kiongozi bora. Kiongozi bora ni kila mtumishi hapa ni kiongozi katika eneo lako la kazi unayoifanya. Kwa kila mmoja akiweza kuzingatia hilo, tutafika. Ni wajibu wa kila mtumishi kutekeleza majukumu aliyopangiwa kwa weledi mkubwa na kuzingatia maadili ya msingi. Pia muhimu sana ni kujiepusha na vitendo vya rushwa. Na nashukuru kabisa kwamba ndugu yetu hapa kutoka PCCB yuko pamoja na sisi na atatoa neno zuri na kuwasihi namna bora ya kufanya kazi na kuonesha kwamba nafasi na wajibu wa mtumishi wa umma katika kuzuia na kupambana na rushwa mahala pa kazi. Msikubali rushwa, kataa rushwa. Rushwa ni mojawapo ya changamoto kubwa inayokwamisha maendeleo na kupunguza ufanisi.
Awali Specioza Owure ambaye ni meneja wa TRA Njombe akiweka wazi sababu ya kufanya vyema katika makusanyo na kinachopaswa kufanyika ili kumaliza tatizo la ukwepaji wa kodi, anasema ni pamoja na kuanzisha kundi suguzi la WhatsApp kila wilaya kwa ajili ya kupokea maoni na kutoa elimu kwa mlipa kodi.
Na kingine kilichotusaidia ni kupunguza malalamiko. Tuna grupu letu la WhatsApp kila wilaya ambapo mtu mwenye swali anauliza na anapata majibu, na elimu nyingi zinatolewa huko, lakini pamoja na semina mbalimbali ambazo tunazifanya, vipindi vya redio na mikutano mbalimbali. Fanikio katika mifumo yetu tumeiboresha na kurahisisha ulipaji wa kodi. Wafanyabiashara wengi bado tunasukumana katika kutoa risiti za FD, lakini na sisi tunajitahidi kuendelea kusimamia kuhakikisha hizo mashine zinatumika. Na pia bado kuna risiti zisizo halali zikitumika ambazo na zenyewe tunajitahidi pale ambapo tunang'amua kwamba kuna risiti ambayo sio halali, basi tunachukua hatua. Pia kuna ambao wanasema wamefunga biashara, lakini ukiwafuatilia unakuta hajafunga au amehamia mahala pengine, na wao pia tukiwang'amua tunawarudisha kwenye wigo wa kodi. Lakini Pia tuna tatizo la wafanyabiashara wa kigeni.
Kwa upande wao washirika wa kikao hicho wakiwemo viongozi wa dini wanasema kuvuka lengo ni ishara nzuri kwenye maendeleo ya taifa, na kisha kushauri viongozi wa serikali kutumia vyema fedha hizo kujenga miradi itakayonufaisha umma na si vinginevyo.
Kodi kama ikitozwa alafu isifikiwe kwenye lengo linalokusudiwa, hii huwa inaleta kuvunja moyo. Kodi inapoleta maendeleo kwa yule mlipa kodi, inampa motisha ili aweze kulipa zaidi.
Kundi ya WhatsApp yamesaidia kwa sababu yametuunganisha na imepelekea kupata wateja wetu kupata taarifa kwa urahisi zaidi. Hivyo basi imesaidia pia katika kuelimisha.